Yaweze kushughulikiwa mashinani. Sio lazima mtu aende Mombasa General Hospital, sio lazima uende Kenyatta National Hospital. Hata hapa Kwale kupatikane matibabu ya kutosha, ndio wananchi waweze kushughulikiwa karibu na makwao. Wakwale, tunaelewana jameni? Na nishakubaliana na gavana wenu ya kwamba tuko na program ambayo itawawezesha kuhakikisha kwamba kuna vifaa ya matibabu, tuhakikishe vile vile ya kwamba kuna madawa ya kutosha. Na sasa tunafanya muungano kati ya national government na county government tuhakikishe ya kwamba KEMSA iko na madawa ya kutosha, ndio tuweze kushughulikia kikamilifu mambo ya matibabu ya Wakenya. Mimi nawauliza watu wa Kwale, watu wa Kwale jameni, nawauliza ya kwamba katika mpango wetu huu wa matibabu ambayo tunaanza na hawa CHPs pale mashinani, pia wewe mwananchi inakufaa wewe ujisajili, kwa sababu tuko na mfumo mpya wa matibabu Kenya. Ile ya zamani ya NHIF ilikuwa inapendelea walio na nafasi ya ajira na wale wenye uwezo, lakini kila Mkenya anakuwa mgonjwa, sio wale wenye uwezo, sio wale wenye kazi peke yao. Ndio tukasema tunaweka mfumo mpya ambayo haitabagua mkulima mwenye ako, mwananchi mwenye ako na kazi, hata yule ambaye hana kazi atafaidika. Yule ako na uwezo na yule pia hana uwezo pia atajumuishwa. Na ndio sababu hiyo tunakuuliza wewe mwananchi, kama uko na kazi ama hauna kazi, kama uko na uwezo ama hauna uwezo, wewe jisajili. Wale ambao hamuna uwezo wa kulipa, serikali ya Kenya itakulipia wewe. Wale mko na uwezo, utalipa kulingana na uwezo yako. Hakuna mtu atalipa kuzidi uwezo alionao. Na mimi nataka niwaeleze wale ambao hamuna uwezo, mnisikize vizuri. Serikali ya Kenya itakulipia wewe. Haja yetu ni kuhakikisha kwamba kila mwananchi ako na bima ya afya. Akienda hospitali atibiwe, aende nyumbani, bima ya afya isimamie gharama ya kila Mkenya. Mkenya tena asiuze shamba, asiuze ng'ombe yake, asiuze mali yake kwa sababu ya kutafuta matibabu katika taifa letu la Kenya. Wangwana wa Kwale, nyinyi mmejisajili ama bado? Mmejisajili? Hebu nione wale wamejisajili kwa mkono. Ala! Yaani mko rada kiasi hiyo? Nyinyi mko chonjo sana. Ala! Na nyinyi ambao hamjajisajili mnangojea nani? Mnangojea Yesu arudi? Ama mnangojea mtume? Mtajisajili? Na wasihi tafadhali usingoje mpaka ukue mgonjwa ndio uanze kuuliza maswali inasajiliwa wapi. Hapana. Wakati wa kujisajili ni sasa. Na kama sio sasa, wakati wa kujisajili, na kama sio sasa, ndio tuweze kupata information, tuwe na data ya kujua kiasi kigani ya madawa inahitajiki zahanati ipi. Tukijua idadi ya wananchi katika zahanati ama hospitali, ndio tutapanga tujue dawa kiasi gani inahitajika, wauguzi kiasi gani inahitajika, equipment kiasi gani inahitajika, ndio tuweze kupanga mambo yetu ya matibabu. Tusifanye kiholela kama vile nyuma, wakati wananchi wengi iliwabidi wauze mali yao waweze kushughulika na mambo ya matibabu. We want to make sure that we organize our health infrastructure and our health system to make sure that we have sufficient data. We know how many citizens per facility so that we can plan equipment, we can plan personnel, we can plan commodities to make sure that we have a comprehensive plan on how we are going to treat the people of Kenya and how we are going to make sure that we provide medical facilities and health facilities For all the people of the Republic of Kenya. Mimi nawauliza tufanye hivyo, tushirikiane hivyo. Vijana wa hapa White House muko? Vijana wa Kwale muko? Vijana wa Msambweni muko? Wapi vijana wa hapa nisikie nduru yao? Sikizeni vijana. Nataka mnisikize kwa makini. Sawa sawa bwana? Mnanisikiza? Kwa sababu wewe lazima ujitume. Usingojee. Sawa? Hapa katika mradi hii tunajenga hapa nyumba. Nimeambia governor wenu apange ekari zingine 20. Tunataka kujenga nyumba hapa 15,000 mpya. Na tunahitaji vijana hawa katika hii program ya kazi hapa. Tunahitaji engineers, tunahitaji plumbers, quantity surveyors, electricians, tunahitaji wale ambao ni masurveyor, tunahitaji wale ambao ni electricians, tunahitaji watu wa aina zote wa kufanya hii kazi. Vijana wa Kwale muko tayari ama muko tayari? Wa Kwale vijana muko tayari ama muko tayari? Jambo la pili, katika hiyo mpango ya ajira hapa katika bahari hii letu, hapa bahari hii ni rasilimali kubwa sana. Mnajua tumeweka shilingi bilioni 2,600,000 Shimoni hapa kutengeneza fish port Kwale hii. We are building a very big facility ya fish port hapa Shimoni. Itakuwa tayari mwaka huu. Mnajua ya kwamba vile vile hapa Mwaepe tunajenga fish landing port ya milioni 250 ya kusaidia wavuvi tuweze kuwa na pale mahali ya cold room, mahali ya value addition, mahali ya kuongeza processing, ili tuhakikishe ya kwamba mambo ya bahari, uchumi samawati inafaidi vijana wa hapa na inafaidi taifa la Kenya kwa kutupatia chakula, kwa kuwa kitega uchumi na kuhakikisha kwamba vijana wa hapa wanapata ajira. Vijana mko ama hamko? Mnanisikia nyinyi wangwana? Sikizeni vile vile, nimesema hivi hapa Mwaepe kule Shimoni, we have facilities that will give the young people of Kwale and Pwani the opportunity to work in our blue economy ecosystem to make sure that we can create jobs, we can add value, we can grow our economy using the resources that we have here in the deep sea. Nimekubaliana na Waziri Hassan Joho ya kwamba ile pesa tumetoa kama serikali milioni 600 ya kuweza kuwanunulia deep sea boats ya fishing. Vijana mko hapa, nataka mnisikize kwa makini, ndio mwauliza hawa viongozi maswali. Tuko na milioni 600 tumetoa kama serikali ya kununua fishing boats 125 ambayo itasaidia vijana wa ufuo huu kwenda kuvua kule mbali. Mnaweza kwenda huko hata siku 10 kwa sababu ile boat itakuwa na facilities ya kutosha, ndio muweze kutusaidia kutoa rasilimali kwenye bahari hii tuweze kuitumia, nyinyi mpate ajira, wenzenu wapate ajira kwa fish port hapa, wengine wapate biashara kwa kufanya processing, na sote tuongeze uchumi wa Kenya, tuweze kupata mapato, tuweze kupata chakula na tuweze kuhakikisha kwamba tunaweza kuexport na kutumia bahari letu kama kitega uchumi na kama mahali ambapo vijana watapata ajira na mahali ambapo tutatumia kuzalisha uchumi. Watu wa dunia hii mnanielewa? Vijana mumesikia? Tumewapanga tayari katika beach management units, na hiyo mpango iko tayari. Nyinyi mnaelewa how we are working with yourselves. Hiyo mpango ni ya muhimu kwa kuzalisha ajira ya vijana. Vijana mko? Munisikize vizuri nyinyi wangwana. Sawa? Sitaki mtoke hapa mkiwa mmechanganyikiwa. Utoke hapa ukiwa umeshika rada. Ama ni aje marafiki zangu? Sawa? Ya tatu, tumekubaliana na huyu Faisal, huyu mjumbe wenu, ya kwamba kila ward hapa Msambweni na hii Kwale yote Tunaweka ICT hub, mahali vijana hawa tutawafundisha mambo ya kompyuta, tutahakikisha kwamba kuna internet, tutahakikisha kwamba kuna walimu, tutahakikisha kwamba kuna stima, tutahakikisha kwamba kuna kompyuta. Mnanielewa? Sasa wewe kijana wa hapa Kwale, wewe muungwana wa Msambweni, tumejenga ICT hub, tumeweka kompyuta, tumeweka internet, tumeweka stima, tumeweka mwalimu pale. Wewe usipotoka nyumbani uende kwa hiyo ICT hub, hasara ni ya nani? Si hasara ni yako? Si lazima ujitume kutoka nyumbani ufike pale? Sasa jipangeni nyinyi wangwana, muambatane na huyu mjumbe wenu, MCA wenu. ICT hub nimemwambia huyu ndugu yangu ya kwamba huyu Faisal, ikikamilika tu hivi, na ICT hub ni kitu ya kujenga na miezi 3. Ikikamilika hivi, mimi naweka kompyuta, mimi naweka internet, naweka stima, naleta mwalimu, wewe ujipange. Tayari tuko na nafasi ya ajira. Tumeongea na kampuni nyingi duniani kote, wako tayari nyinyi mfanye kazi. Wewe ukiwa hapa Msambweni unafanya kazi, kampuni iko Marekani, kampuni iko Ulaya, kampuni iko Ujerumani, na unalipwa na pesa ya madola, wewe ukiwa hapa nyumbani. Vijana mko? Vijana mko? Sikizeni my friends. Sawa sawa. Wacheni siasa za porojo. Eh? Wacheni mambo ya jaba. Sawa? Eh? Wacheni story ya jaba bwana. Mujipange na ajira. Tunaelewana? Tunaelewana? Sawa. Sikiza my friends. Sikiza my friends. Nikiongea na nyinyi saa hizi, tuko na vijana zaidi ya 150,000 tayari wanafanya kazi katika mtandao, digital jobs, vile nimewaeleza. So mujipange hapo, tunataka tuwashughulikie. Pia tuko na mpango kamili wa serikali ambayo tumekubaliana na nchi za nje, tumekubaliana na Wamarekani, Wajerumani, Wafaransa, watu wa UAE, watu wa Saudia, ya kwamba vijana wa Kenya ni vijana wa bidii, wanaweza kufanya kazi na kule na pia waweze kurudi nyumbani. Kwa hivyo nyinyi vijana tayari mjipange, inaitwa export of labor, ndio tuhakikisha kwamba mnapata ajira, mnasukuma gurudumu ya maendeleo na mnazidi kuchangia katika kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Vijana hoye! Vijana hoye! Tumekubaliana? Tumekubaliana nyinyi vijana wa hapa Msambweni? Tutatembea pamoja? Mutajipanga? Eh? Mutajituma? Hebu nione wale wanasema tutajituma kabisa namna hiyo. Sikizeni my friends. Sawa sawa. Mimi nataka niwahakikishie vile tunajenga manyumba hapa, hizi manyumba mnaona tunajenga hapa inajengwa Kenya mzima. Saa hizi nyumba kama hizi 170,000 inajengwa in different parts of the Republic of Kenya. Vijana zaidi ya 250,000 wako kazini katika hii mpango. Kwa hivyo wewe kijana wa Kwale, ujipange na kazi pale kwa affordable housing, ujipange na kazi pale kwa digital jobs kwa ICT hub, ujipange na kazi pale kwa mambo ya export of labor, ujipange na kazi hapo. Mwisho, nimetangaza ya kwamba Ijumaa hii, kwa sababu tunataka kupanua port yetu ya Mombasa, this Friday, nasikia wamama pia wanaweza. Wamama wanaweza ama hawawezi? Wamama wanaweza? Mimi naona wamama wanaweza zaidi. Tulishaambiwa ya kwamba what a man can do, a woman can do better. Si ndio? Haya, tuendelee hapo na kina mama pia. Sawa sawa. Nimesema ya kwamba mtaona Ijumaa hii hapa Dongo Kundu, ambayo ni Special Economic Zone, tumezungumzia miaka nyingi, lakini sasa tumepata waegezaji. Ijumaa hii na Afrexim Bank tunakuja kuweka sahihi mkataba wa bilioni 30 ya kujenga viwanda katika Special Economic Zone ya Dongo Kundu, ndio vijana hawa waweze kupata ajira pale, Wakienda kufanya kazi katika port ya Mombasa. Nyinyi mko tayari? Wangwana, mko tayari? Na mimi nataka niwaeleze hiyo kazi yote ambayo tunafanya, tunafanya kwa ushirikiano na viongozi wa Kwale, kwa sababu mimi nimeamua ya kwamba siasa ya ubaguzi, ya chuki, ya ukabila haina mahali tena katika taifa letu la Kenya.